Mama, nyoka!
Nini?
Nyoka!
Oh.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Unamfahamu huyo?
Hapana, simfahamu na anaonekana ni mgeni kabisa katika hii himaya.
Anahitaji msaada wetu huyu. Sawa? Ila tutakuwa tumsaidie, nimfikishe pale kwangu. Usije ukathubutu kumwambia mfalme chochote kuhusiana na hili.
Sawa.
Dada, naomba tukusaidie. Utakuja kufa bure hapa.
Maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako, ukitaka kuishi.
Kuna matatizo nyumbani kwangu. Nimempokea malkia kutoka katika falme ya Radi, na anavyodai kuwa na kutoka, amesema kuna matatizo. Ila kuna muda mimi nilitoka. Lengo la kusimama na wewe sasa hivi ni kukusisitizia lile lile swala la ule mgeni mule ndani mwetu. Usije ukanyanyua mdomo wako ukaliongea hili swala mpaka pale atakapoondoka na kumaliza mambo yake.
Hapana shangazi, hata usijali. Siwezi nikamwambia mtu yoyote kwa sababu najua nikitangaza huko nitakuongeza matatizo. Ni wewe ndugu yangu ambaye ni shangazi yangu, kwa hiyo usijali.
Unakoelekea unakuwa sasa unafuata nyayo za shangazi yako. Ila naomba nenda kwa kakaangu kamsaidia kazi za nyumbani, na mimi saizi nielekee nyumbani kwangu.
Sawa shangazi.
Baada ya kurudi nyumbani, nataka tu kuingia ndani, walinzi wa himaya yetu walifika. Zambe na zambe.
Tokoli na tokoli. Kuna taarifa kuwa ndani mwako kuna mgeni umemhifadhi kutoka kwenye falme ya Radi. Mfalme kasema utupatie huyo mgeni tuende naye katika ngome yake. Sisi tunatangulia na huyu, wewe unatakiwa kuja kwa mfalme.
Hivyo ndio ilivyokuwa, na nikashindwa kabisa kukaa pale nyumbani, na hata kwenda kwa mfalme pia naogopa. Na ndio maana saizi niko kwako rafiki yangu. Nahitaji hifadhi yako mpaka pale itakapoingia giza, nitajua nini la kufanya.
Samahani mwana mfalme, hicho unachokifanya ni kosa. Hilo vazi lina heshima kubwa sana, na ndio maana mfalme aliweza kukukabidhi kulingana na thamani yake. Na endapo akajua umefanya hicho kitendo, anaweza akakasirika sana na akakupatia adhabu kali.
Jukumu lako wewe ni kunilinda mimi na sio kuwa mshauri wangu. Ili vazi halina thamani kama ilivyokuwa thamani yake kwangu. Mfalme kaniambia jukumu langu ni kutafuta mwanamke, na moyo wangu umeanza kumpenda huyu binti, na ndio maana namsaidia. Na sidhani kama mfalme amekupa kazi ya ushauri kwangu. Naomba lisiwe swali lingine, unaweza ukaondoka kule.
Pole.
Pole sana mwanaimaya mwenzangu, ila nasikitika kukwambia sitoweza kukusaidia, maana hao walinzi unaosema wamefika nyumbani kwako hata hapa waliweza kufika. Zambe na zambe,
Tokoni na tokoni. Maagizo. Mdogo wako anahitajika kwa mfalme.
kwani kuna kitu amekosea mdogo wangu kwa mfalme?
Hakuna alichokosea. Kuna kazi nataka kumpa.
Kifuu, Kifuu,
Zambe na zambe.
Tokoni na tokoni. Unahitajika kwa mfalme. Unatakiwa tuondoke na wewe muda huu.
nenda, hakuna shida. Ndio hivyo mwanaimaya mwenzangu, mpaka sasa hivi mdogo wangu hajarudi, kwa hata sijui huko kinaendelea nini. Na pia nahofia kama nitakusaidia mimi nitaingia kwenye matatizo, mfalme akija kujua wewe upo hapa. Cha kukuahidi tu, siri ulioniambia sitaweza kumwambia mtu mwingine yoyote, tabaki nayo moyoni mwangu.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikatafute hifadhi sehemu nyingine. Hata hilo la kunyamaza pia nalo itakuwa umenisaidia.
Mimi ndio niliyeweza kuunyonya mguu wako sehemu iliyogongwa na nyoka na kuweza kuitoa sumu iliyotaka kutawala katika mwili wako mzima. Lakini pia ulimi wangu ndo uliweza kugundua kwamba nyoka aliweka mabakizo ya meno. Meno yangu yakaweza kubana meno ya nyoka na kuyatoa. Kisha kijakazi wangu akakubeba na kukuleta hapa. Hapa ni kwangu. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kifuu.
Kifuu. Wewe ni mgeni katika himaya hii. Sijui umetokea katika falme gani.
Nimetokea katika falme ya Kidodombi.
Ni hatari sana kubaki hapa nje. Kama umetokea katika falme ya Kidodombi, mfalme wa himaya hii anaweza akawa na maswali mengi ya kuniuliza mimi kwa nini nimekusaidia. Ila nimekusaidia kwa sababu nyingi sana. Lakini ningeomba tukazungumzie ndani ili nikufahamu zaidi kwa nini umetoka katika himaya hiyo na kuja katika himaya hii. Sawa?
Sawa.
Huyu ni nani? Mbona anaonekana ni mgeni katika himaya yetu? Na amefanya kwenye nyumba hii? Na mbona baada ya kuniona mimi anaonekana mtu wasiwasi? Hizi taarifa inabidi nifikie mfalme haraka.
Kwa hiyo unanihakikishiaje usalama wangu?
Nakuhakikishia kuwa upo sehemu salama, lakini unatakiwa kufahamu kuwa mimi ni mtoto wa mfalme.
Mtoto wa mfalme?
Ndiyo, na ndio maana niko na mlinzi hapo nje.
Mimi nilijua ni rafiki yako tu.
Hapana, sio rafiki yangu. Yule ni kijakazi. Amechaguliwa na baba yangu aweze kunilinda mimi, na ndio maana unamkuta yuko nje hapo. Labda Nataka kujua kilichokufanya kutoka katika himaya yenu mpaka kuja katika himaya hii. Nini tatizo?
Mfalme wa himaya yetu alikuwa akinilazimisha niwe malkia, na nilipokataa nikapewa adhabu ya kifo, na ndio maana mimi nikaja huku.
Kumbe falme yenu ina upuuzi kiasi hicho? Pole sana, kwa sababu kuwa malkia ni matakwa ya mwenyewe anayetakiwa kuwa malkia, anatakiwa akubali. Sasa kama analazimishwa, alafu anaposema sitaki, hukumu ya kifo inafuata, hiyo sio falme, wanaongoza kibepari. Ila nitazungumza na baba, kisha nitamwambia kuna binti nimetokea kumpenda sana, nahitaji tumsaidie, na sidhani kama atakataa. Kwa hiyo usikae na mawazo, utaishi hapa kwangu.
Sawa, lakini mimi nitaamini vipi kama wewe ni mtoto wa mfalme? Kwa ninavyofahamu mimi, falme zote saba zilipewa fimbo na babu wa mababu. Ili niamini kama wewe ni mtoto wa mfalme, na kuomba tu ukaniletee ili niione niweze kujiridhisha.
Alichokifanya mfalme si haki katika koo yetu. Hatuna budi katika hili, inabidi tuwape taarifa wanaimaya wenzetu ili waje kutusaidia kwenda kuhifadhi mwili wa ndugu yetu.
Mjomba, kwa hiki alichokifanya mfalme sio haki kabisa, sio haki. Ni lazima nilipe kisasi. Ametukosea? Hapana,
Ulipe kisasi mjomba, unamaanisha nini?
amemuua kakaangu, na sio kwa kutuma vibaraka wake, kwa mikono yake mwenyewe. Huu ni unyanyasaji. Ni lazima nilipe kisasi juu ya kifo cha kakaangu.
Mjomba, hakuna haja ya kulipa kisasi. Cha kufanya ni kuwasubiri wale wenzetu waliotusaidia kuleta huu mwili hapa, maana wameenda kuchukua vifaa na kwenda kuchimba sehemu ya kuhifadhia mwili wa ndugu yetu. Kilichobaki ni kwenda kutoa taarifa.
Na kama ni taarifa, watu wote nimeshawafikishia, labda tusubiri tu akifika ili twende tukamstiri kakaangu.
Kama umeshalifanya hilo, haina haja ya kufikiria kulipa kisasi. Tuwasubiri wanaimaya waje ili tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Sawa, lakini kama unakumbuka mwanzo wa maongezi yangu niliweka neno na kupenda, na mpaka muda huu unatakiwa kufahamu kuwa nakupenda sana. Ndio maana nimetoa msaada na bado nataka niendelee kukusaidia, lakini ili uweze kuthibitisha hilo kwamba mimi ni mtoto wa mfalme na uwezo wa kwenda kuifuata fimbo katika ngome ya kifalme, lakini na mimi nikuombe tu ili nipate nguvu ya kwenda kuifuata hiyo fimbo. Ombi langu, natamani uwe mke wangu, nakupenda sana. Naomba unihakikishie kwa nikienda kufuata fimbo ombi langu litakuwa limekubaliwa. Maana si rahisi pia kwenda kumwambia baba naomba fimbo wakati yeye muda wote anayo.
Kama ukienda na ukaniletea nikaiona nikajithibitishia, basi nakuahidi nitakuwa mke wako.
Asante, acha niende bila kuchelewa. Naomba hii, maana siwezi kuingia katika ngome ya kifalme pasipo hii nguo. Unisubiri hapa na mlinzi atakulinda.
Mimi natoka mara moja, wewe utabaki hapa. Sihitaji mlinzi yoyote, kwa sababu kuna mgonjwa hapa ndani. Hatuwezi kutoka wote. Kuna sehemu naenda mara moja na nitawahi kurudi.
Samahani mwana wa mfalme, jukumu langu ni kuimarisha ulinzi kwako. Popote uendapo ni lazima nihakikishe niwepo. Lakini pia huyu binti ambaye umempa msaada na kumuingiza humu ndani, je, unamfahamu?
Nilishakwambia kuhusiana na huyu binti. Moyo wangu unampenda, siangalii kumfahamu kwake. Mimi nachoangalia, moyo wangu umempenda mwanamke ambaye anaweza kuniridhia katika maisha yangu. Najikuta tunaweza kumsaidia pasipo kufikiria. Nikuombe tu usizungumzie kuhusiana na huyu mwanamke. Unatakiwa kufuata kile ninachokwambia. Umenielewa?
Kama ulivyoagiza.
Narudi.
Amekwenda wapi huyu? Nilimwambia anisubiri, nikirudi nimpeleke katika hifadhi nyingine. Mbona ametoroka? Ananipa wasiwasi. Nahisi si mtu mzuri.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo. Hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Ndupe, ndupe, ndupe.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Etupe mama, ea, ndupe msema ukweli, oh, oh, oh. Chumvinyingi gang gang.